Wapi hao? Sifu Yesu Kristo. Wamejaza maakaunti, mara unasikia yuko tu umevunjwa, wezi wanafika huko. Tumsifu Yesu Kristo. Nondo inafika huko, kutu inafika huko, lakini wangelijua na utajiri wao wangekuwa kama Lazaro, wawekeze kwa Yesu, waanze kupeana maskini, wawekeze kwa Yesu, wawe kama akina Yusufu, Barnaba, waanze kuuza na kuwekeza kwa Yesu, wawe na hazina mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata sisi leo ndivyo tunavyoambiwa tuwekeze kwa Yesu, mahali kusipoharibika, kusipofika wezi, nondo, kutu hafiki huko. Anasema mahali hazina yako itakapokuwepo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata sasa ndio maana tunaifanya huduma ya Injili, maana tumechagua kuwekeza kwa Yesu. Ile tulikuwa tukipata tunaficha ficha, sasa tumeamua tunawekeza kwa Yesu, ili siku moja nikifunga jicho nitaenda nikaone benki yangu vile ilivyojaa. Kile unachotoa hata hapa, siku ukifunga jicho utaenda uone mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Sifikirie Yesu akikwambia mtolee, unadhani yeye ndo anakula. Hapana, wamtolea yeye anakuwekea. Neno lingine linaonekana kuwa ni kali sana, na watu wanashindwa kulishika lile neno. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini hakuna option. Option ni kushika bado, ni kuendelea kula hivyo hivyo, hata kama ni pilipili zinawasha, lakini tunafaa kula. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna injili zenye ambazo zitaonekana kana kwamba zimekufeva upande fulani, na kuna injili nyingine itakuja ambayo kwako itakuwa na uzito na itakuwa kwako ni kali sana, lakini tulistahili kula, tulistahili kushika hivyo hivyo, hata kama ni kali hiyo injili, lakini imetupasa kuishika, maana tumepewa hilo neno ili litupe uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ninakusihi Yesu na akusaidie sana, na muombe Yesu akupe nguvu ya kustahimili na kushika kila kitu ambacho Yesu atatufundisha kuanzia sasa na kuendelea hapo mbele. Siku moja Yesu akileta pilipili mbele zako, kubali kula. Tumsifu Yesu Kristo. Maana inaonekana wengine sasa wameamua kubadilisha mkondo, wamepata shule zingine, kumaanisha kwa sababu injili inakuwa kali, wanaamua kubadilisha kwenda kwa kanisa zingine. Tumsifu Yesu Kristo. Hapo ndipo ambapo watu watafika. Lakini Yesu atusaidie isiwe hapo tafadhali. Yesu atupe nguvu. Siku moja akileta pilipili, shika. Ni pilipili, lakini kumbuka ndiyo itakayotuingiza uzimani. Kumbuka hii njia pia si rahisi, ina miteremko na milima. Kwa hivyo muombe Yesu akupe nguvu, maana hatujui tuendako, tunajua tulipotoka na tulipofika sasa. Tunapoenda hatujui, Yesu ndiye anayetupeleka mbele. Kwa hivyo siku Yesu akileta mchele, furahia. Siku akileta pilipili, pia furahia, maana hiyo imetoka kwa Yesu pia. Tumsifu Yesu. Isiwe sababu ya wewe kubadilisha, maana hata ukibadilisha usidhani itakufanyia favor ya wewe kwenda mbinguni, kwa sababu umehepa. Isipokuwa bado hukumu itasimama. Tumsifu Yesu. Ndugu zangu, hii njia ni nyembamba, iko hivyo na haitabadilishwa iwe nzuri, haitabadilishwa iwe pana ndo watu waingie mbinguni.
Itaendelea kubaki nyembamba hivyo hivyo, na hata labda itazidi kuwa nyembamba, lakini pamoja na wembamba wake, pamoja na masumbufu yake, pamoja na tabu zake, pamoja na mahangaiko yote utakayokutana nayo hapa, hii njia itakufikisha kwa Baba. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini wewe kubadilisha ni sawa kubadilisha, lakini kumbuka hakuna njia nyingine ambayo inaweza mpeleka mtu uzimani. Njia ni moja na ni Yesu peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni wewe kukubaliana na hali zote. Na kumbuka kitu mpendwa, kwamba hili neno ambalo Yesu anatufundisha, wako ndugu zetu pia walifundishwa hivyo, wako mitume walifundishwa hivyo na walishika, pamoja na ukali wake walishika, walivumilia, na kwa hiyo Yesu akawaingiza katika ufalme wa mbinguni. Wako manabii walishika pia, pamoja na hali zote ngumu, wako watu walioshika. Tumsifu Yesu. Utafanyiwa favor kwamba ubadilishiwe sehemu nyingine ambayo iko na afueni ndio uingie mbinguni. Hapana, njia ni hiyo hiyo, njia ni hiyo hiyo. Hata kama ni ngumu, lakini kila mtu amebeba mtoto. Mwisho kule kila mtu anaonekana yuko na katoto kake amebeba. Mtoto anasimamia wokovu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo pamoja na hatari zote, pamoja na ugumu wote, lakini unaye mwana aliye Yesu Kristo, ambaye huyo mwana kuja kumpata si rahisi. Anazaliwa na mabikira peke yake. Huyo mwana zaliwi na wazinzi, mabikira peke yake, kama Mariamu alivyozaa wake aliyeitwa Yesu. Na wewe nawe unafaa umzae, umbebe pamoja na masumbufu yote, lakini mtoto atazaliwa katikati ya safari. Tukishika tumebeba. Tumsifu Yesu Kristo. Chagua wewe sasa, uende na ya rahisi umkose mwana, uende na ngumu umbebe mwana aitwaye Yesu Kristo. Maana sote tunafaa kumzaa mtoto mmoja anaitwa Yesu Kristo. Mimi niwe na wangu nibebe, nawe uwe na wako ubebe, na yule naye awe na wake abebe. Lakini mpaka uwe mjinga ndipo utaweza kufanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kuingia ufalme wa mbinguni si jambo rahisi. Andiko juzi lilituambia kwamba wengi watataka lakini wasiweze. Watataka kuingia kweli lakini wasiweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Lakini wanapenda kuingia. Isipokuwa tu wale wachache peke yake ndio wataokoweza kuingia. Nitataka nisome tu mstari kidogo mahali kitabu cha Luka 18. Uangalie haya mambo, alafu ufananishe huo ujumbe ambao umezungumzwa na dada yetu Dorcas, alafu uchanganye na huo wa dada yetu Eunice ambao ameuzungumza wa pilipili, alafu uwe na sababu ya kuzungumza na Yesu aweze kukusaidia. Sura ya 18 mstari wa 18. Tasoma tu 18 18. Na soma mpaka mstari wa 30. 18 mpaka mstari wa 30. Wanzie pale msomaji. Sura ya 18 mstari wa 18 mpaka 30.
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 18. Tasoma kwa jina la Yesu.
Amina.
Tena mtawala mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema,
Mwalimu mwema,
nifanye nini ili nipate urithi wa uzima wa milele?
Nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele?
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
mbona unaniita mwema?
Mbona unaniita mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
Hakuna aliye mwema ila mmoja,
naye ndiye Muumba.
Naye ndiye Mungu.
Wazijua amri?
Wazijua amri?
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako.
Usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, Waheshimu baba yako na mama yako.
Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu.
Akasema, Hayo yote nimeyashika toka utotoni mwangu.
Yesu aliposikia hayo, alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado.
Mwambia, Umepungukiwa na neno moja bado.
Viuze ulivyo navyo vyote ukawagawie maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni.
Yes.
Kisha njoo unifuate.
Kisha njoo unifuate.
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana.
Lakini aliposikia hayo alihuzunika sana,
maana alikuwa na mali nyingi.
Maana alikuwa na mali nyingi.
Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani mwenye mali hawatauingia ufalme wa Mungu?
Yes. Kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu?
Kwa maana ni rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka?
Nani basi awezaye kuokoka?
Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu.
Ndio.
Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata.
Tazama, Sisi tumeacha vitu vyetu vyote na kukufuata.
Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi ya mara nyingi katika wakati huu na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Hakika nawaambia, Yes, tumsifu Yesu. Andiko linasema mtu mkubwa mmoja, mkubwa mmoja. Biblia nyingine inasema mtawala. Alimuuliza akisema, mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Nifanye nini mimi? Alimfuata Yesu. Mkubwa mmoja, tajiri. Kama vile tunavyoona matajiri wenye mali na wenye pesa. Tumsifu Yesu Kristo. Kama kina Bill Gates na wale wengine. Sasa mmoja mwenye mapeni, tajiri, mwenye mali, alimfuata Yesu akamuuliza Yesu, nifanye nini Yesu ili niurithi uzima wa milele? Nifanye nini? Maana nataka kuingia huko, nataka niurithi huo uzima, lakini nakuuliza Yesu, nifanyeje ili mimi nipate kuurithi uzima wa milele? Ukiniambia tu kile utakachoniambia nitafanya Yesu ili niurithi uzima wa milele. Niambie. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu kwanza akamuuliza akamwambia, mbona unaniita mimi? Sifu Yesu Kristo. Kwa nini unaniita mwema? Unajua ukifika hapo watu wengi hupenda kuleta kauli ambazo si sawa sawa. Kwa sababu sengine tunasema lazima tuwe watakatifu, lazima tuwe watakatifu. Hasa wengine hupenda kuingia na hiyo sehemu wakasema hapana, hakuna mtakatifu duniani. Hata Yesu mwenyewe pia alisema yeye, tumsifu Yesu Kristo. Yeye mwenyewe alisema si mwema, kumaanisha yeye si mtakatifu. Tumsifu Yesu. Lakini ni vizuri tu unafahamu, maana Yesu aliuliza swali lakini hakusema yeye si mwema. Yesu hakusema yeye si mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Hakusema mimi si mwema, lakini alimuuliza swali yule mtu, kwa nini unaniita mwema? Inaonekana Marko wewe umepata sababu za kuniita mimi mwema. Lazima uko na sababu ya kuniita mimi mwema. Kwa nini unaniita mwema? Umeona sababu gani ya kuniitia mimi mwema? Swali Yesu aliuliza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo alikuwa mwema, lakini kitu alikuwa anadai Yesu kwa huyo mtu alikuwa ni sababu. Umenijuaje mimi ni mwema? Umeona nini kwangu mpaka unaniita mwema?
Kuna kitu umeona wewe? Niambie. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ni swali Yesu alimuuliza, lakini yeye alikuwa mwema, yeye alikuwa mtakatifu siku zote. Lakini Yesu anamwambia nini? Anamwambia hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu. Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, heshimu baba yako na mama yako, wazijua? Akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Nishika hizo amri zote, nimekuwa nikifuatilia toka zamani, nimekuwa nikitii. Mimi sijawahi iba, mimi sijawahi zini, mimi nimekuwa nikiheshimu baba yangu na mama yangu, nimekuwa nikifuatilia hizo amri na sheria, nimezishika tangu utoto wangu mpaka uzee wangu sahii, mpaka nimekuwa tajiri hivi, lakini bado naendelea kushikamana na hizo sheria. Mimi si mwizi, mimi nimheshimu baba yangu mama yangu, mimi si mzinzi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiko ninasema Yesu alimtazama na akamwambia, sasa umepungukiwa na neno moja. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini swali linakuja hapo, kama huyu mtu alikuwa ameshika hizi sheria zote, sasa upungufu uko wapi tena? Anaheshimu baba na mama, yeye si mzinzi, yeye haui, hashuhudii uongo. Sasa mapungufu yanakuja na wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Nataka uelewe kitu kimoja, ya kwamba sheria ulikuwa unahukumiwa kwa sababu umeonekana ukiwa umetenda dhambi. Kama ni kupigwa na mawe, wapigwa kwa mawe kwa sababu umeshikwa ukizini. Kama yule mwanamke aliposhikwa akizini, alikusanywa akapelekwa mbele za Yesu. Yesu, tumemkamata huyu pale kichakani anazini, huyu tumemleta kwako, sema Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akaangalia, kachorachora chini pale, kisha akasema, kama unajua wewe ni mmoja na hujatenda dhambi, basi kuwa wa kwanza kuokota jiwe. Tumsifu Yesu. Na Yesu yeye akaendelea kuchorachora pale chini. Alipoinua uso wake hakuona hata mmoja pale, alibakia na yule mwanamke peke yake. Yesu akamwambia, mama, wako wapi waliokuhukumu? Kasema, hawako. Yesu akamwambia, na mimi nami sikuhukumu, lakini nenda zako, lakini sirudie tena dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa nataka uelewe kitu kimoja hapa. Nataka ufahamu kitu kimoja, ya kwamba hii sheria ulikuwa unahukumiwa kwa sababu umeonekana, lakini kama hujaonekana ulikuwa hukumiwi. Maana alishikwa yule mama, lakini yule mzee mbona hakuletwa pale? Maana wanazini wawili, lakini alikokotwa mama peke yake. Inawezekana yule mzee aliponyoka na hakuonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Labda angeonekana naye ndo angekokotwa. Kwa hivyo mpaka uonekane ndipo uhukumiwe. Ndivyo sheria ilivyo hata sasa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini sasa yuko yule anayeona ndani ya roho. Sasa ndio maana Yesu akasema imeandikwa usizini, lakini nawaambia hivi, yeye amtazamaye mwanamke na kumtamani, huyu amekwisha kuzini naye. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo sasa Yesu anaiangalia dhambi kwa njia tofauti. Haiangalii tena kwa mtazamo wa sheria, lakini anaiangalia kwa mtazamo tofauti, ya kwamba hata kama hujazini, haujashikwa moja kwa moja, lakini unaonekana katika roho yako. Yesu anakuona ndani ya roho yako jinsi ambavyo unazini na kusherati na wanadamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo inawezekana huyu mzee akawa kweli alikuwa si mwizi, hakuwa ameiba, maana sheria haikumshika kwamba ameiba, hakushikwa. Na kama ni uzinzi, hakushikwa akizini, Lakini huyo muumba wa mbingu na nchi alikuwa akichunguza roho yake, anaona huyu mtu ni mzinzi. Alikuwa akichunguza roho yake, anamuona huyu mtu ni mwizi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana anamwambia sasa umepungukiwa na neno moja. Kaviuze ulivyo navyo, alafu njoo, kawape maskini, alafu njoo unifuate. Tumsifu Yesu. Nataka uelewe kitu katika hiyo sehemu. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwamba dhambi ambayo Yesu aliiona ndani ya huyo mtawala, ndani ya huyo mkubwa, ni tamaa ambayo ilikuwa imejaa ndani yake. Tumsifu Yesu Kristo. Maana ilidhihirishwa pale alipoambiwa auze vyote agawanye maskini, roho yake ilijamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kudhihirisha huyo ni mtu ambaye ni mlafi, ni mwenye tamaa. Kwa hivyo kwa nje na kulingana na Torati alikuwa hahukumiwi. Kulingana na Torati hahukumiwi, maana hajashikwa. Lakini kulingana na Roho Mtakatifu huyo mtu alikuwa mwizi, alikuwa mzinzi, alikuwa amepungukiwa. So kilichohitajika, kitu ambacho Yesu alikuwa anamwambia, alikuwa anajaribu kumuonyesha roho yake jinsi ambavyo bado imejawa na tamaa na ulafi. Tumsifu Yesu Kristo. Ya kwamba alihitaji aachilie ulafi, aachilie tamaa, ndipo apate msamaha wa dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Andiko linasema akasema, hayo yote nimeyashika tangu utoto wangu. Yesu aliposikia hayo alimwambia, umepungukiwa na neno moja bado, umepungukiwa. Viuze ulivyo navyo vyote kwa waganyie maskini. Akisema neno moja Yesu, si mambo na neno moja tu. Tumsifu Yesu Kristo. Maana katika sheria andiko linasema ukivunja sheria moja wewe umevunja zote. Kwa hivyo si moja alikuwa amepungukiwa huyu, lakini ni lugha ambayo Yesu alikuwa anajaribu kutumia kwa huyo mtu. Kaambiwa auze vyote alivyo navyo akawagawanyie maskini. Maana angekuwa na moyo wa kugawanya, moyo wa kuwapea wengine, ingeonekana jinsi ambavyo roho yake haina tamaa. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ulafi ulioko ndani yake na tamaa ilimzuia yeye kutogawanya mali. Angalia kisa cha Zakayo. Zakayo alipompokea Yesu, wakati Yesu alipokuwa pale nyumbani, alimwambia Yesu, sasa kama nimemwibia mtu mimi namrudishia, kama nimemwibia, na sasa sehemu ya mali yangu tawagawanyia maskini. Kwani kutoka zamani alikuwa haoni maskini, lakini sasa mbona anataka kuwagawanya maskini? Maana wokovu umefika, ile tamaa sasa imemtoka Zakayo. Kwa hivyo ule ulafi wa mali hana tena. Kwa hivyo ana roho ya kugawanya maskini sasa, kinyume cha huyu mtawala. Tumsifu Yesu Kristo. So alichohitaji huyu mtawala, naye alikuwa anafanya kama vile Zakayo, kumkaribisha Yesu ndani yake, ili Yesu afanye kazi ya kung'oa tamaa na ulafi, ndipo sasa naye aweze kusimama kama Zakayo, agawanye maskini, na kama alipora sasa naye aanze kurudisha. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha tuendelee pale mbele. Nasema hivi: lakini aliposikia hayo alihuzunika sana, maana alikuwa na mali nyingi. Huyu mtu alikuwa tajiri, alikuwa na mali nyingi. Kama ni maprado alikuwa nayo, kama ni matingatinga alikuwa nayo, kama ni mashamba alikuwa nayo, magorofa alikuwa nayo, alikuwa na mali nyingi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndege alikuwa nazo. Yaani mtu alikuwa tajiri, ni mtu alikuwa na mali nyingi, kwa na mali nyingi. Lakini pamoja na mali nyingi, aliposikia maneno hayo, andiko linasema alihuzunika sana. Alihuzunika sana. Nini kinamfanya huzunike? Ile roho chafu iliyoko ndani mwake.
Ndiyo ambayo imemzuia asiweze kufanya mapenzi ya muumba wake na Bwana wake. Tumsifu Yesu. Yesu alipoona vile alisema, kwa shida gani wenye mali watauingia ufalme wa Mungu? Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Jinsi gani itakavyokuwa shida kwa wenye mali kuingia ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapo nataka kuwa makini, maana akisema jinsi gani wenye mali itakavyokuwa vigumu kuingia huo ufalme, hata itakuwa vyepesi na rahisi ngamia mwenye shingo ndefu na nundu kupita katikati ya sindano kuliko tajiri. Tumsifu Yesu Kristo. Yesu anasema itakuwa vigumu kwa tajiri, sawa, maana utajiri wa mwilini una reflect kile ambacho kiko ndani ya moyo wa mwanadamu. Una utajiri wa magari, matingatinga, helikopta, una reflect kile ambacho kiko ndani yako. Tumsifu Yesu. Maana ukiwa tajiri kama Zakayo, ukimpokea Yesu, kitu utakachofanya ni kimoja: utahakikisha unagawanya maskini free. Utahakikisha kama kuna mtu ulipora namrudishia. Tajiri, ukiwa tajiri na uko ndani ya Yesu, utafanya kama Yusufu katika Matendo ya Mitume 4. Anasema alienda kuuza shamba lake, akaleta fedha yake miguuni pa Petro ili ile fedha wagawanye. Nakupa mfano wa matajiri. Na wengine walikuwa kwa kina Anania waliojaribu kufanya pia katika unafiki, lakini vilishindikana. Kwa hivyo utajiri wa mwilini unaonyesha pesa ya roho jinsi ilivyo. Sisemi kwamba watu hawawezi kubarikiwa na vitu waliomwamini Yesu, pana, wanaweza kubarikiwa, lakini hao watu wakibarikiwa na vitu huwa wanasimama tofauti sana na watu wa kawaida ambao hawajampokea Yesu Kristo. Tumsifu Yesu. Maana utajiri ukiupokea wewe uliyemwamini Yesu, utahakikisha kile ulichokipokea, kile ambacho umekipata kama utajiri wako, utakitumia kwa minajili ya kazi ya Yesu kusonga mbele na kwa minajili ya watoto wa Yesu wasipungukiwe na chochote mahali popote siku yoyote. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu angalia sasa hii, si wako matajiri Kenya? Wako wengi sana, ambapo hata tajiri mmoja anaweza kulisha Turkana nzima kwenye kuna njaa, lakini mbona hawapeleki? Tumsifu Yesu Kristo. Tajiri mmoja tu hata hapa Mombasa anatosha kulisha Ganze yote ambayo imeathiriwa na njaa, na wote wakule washibe kila siku, lakini mbona hawafanyi? Lakini sahihi wanadanganya wanadamu, na wanadamu nao kweli wanadanganyika kweli. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio kwamba tutawaletea hii, tutawateremshia sijui unga, tutawafanyia sijui nini, tutawafanyia sijui nini. Tumsifu Yesu. Wadanganywa na hiyo, lakini maana walidanganywa hapo nyuma na hata sasa wanalala njaa Turkana. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo utajiri mwanadamu anapopokea na anapomjua Yesu, yeye atabadilika mara moja, atageuka awe kama Zakayo. Hebu nikupe huo mfano, labda Matendo ya Mitume kidogo, sura ya 4. Labda nisome mahali kwa haraka. Matendo ya Mitume 4 kuanzia 33 nitasoma. Na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Wala hapakuwa na mtu mmoja miongoni mwao mwenye mahitaji, kwa sababu watu wote walikuwa na viwanja Kwa sababu watu wote waliokuwa na viwanja au nyumba waliviuza, wakaileta thamani ya vitu vile vilivyouzwa, wakaiweka miguuni pa mitume, kila mtu akagawiwa kwa kadri ya alivyohitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Na kuonyesha mfano wa matajiri pia walikuwepo huko nyuma wakati wa kina Petro, lakini andiko linasema hawa watu waliuza maploti yao, waliuza nyumba zao, wakaileta fedha yao miguuni pa mitume, ili watu wakaweze kugawia wote wenye mahitaji. Asiwepo yeyote mwenye mahitaji. Yule ambaye amekosa champali anunuliwe champali, yule ambaye amekosa yeboyebo anunuliwe yeboyebo, yule ambaye amekosa blouse apate blouse. Sifu Yesu Kristo. Wakati huo walifanya, kila aliyekuwa na kiwanja na ploti walienda wakaviuza. Wale waliokuwa na manyumba pia magorofa walienda wakauza, wakaleta fedha yao miguuni pa mitume, maana walikuwa wanaona ndugu zao ni wahitaji. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo nakupa picha ya matajiri waliokuweko huko nyuma, na si hawa wa sasa. Matajiri ambao waliugua kwa sababu ya ndugu zao, hawakuendelea kustahimili wanapoona ndugu zao ni wahitaji, na wao wamejenga manyumba, na wao wako na viwanja, alafu wanaona ndugu zao wanalala njaa. Hawakuweza kustahimili hapo, waliona waviuze ili ndugu zao wakaweze kushiba. Hawa ni matajiri waliokombolewa na Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo ni kumaanisha Yesu aliondoa tamaa ndani mwao, maana wakati walipokuwa na viwanja na hawajampokea Yesu, wakati walipokuwa na magorofa na hawajampokea Yesu, hawakuuza, bali waliendelea kumiliki. Lakini siku walipompokea Yesu, sasa wakaamua wauze ili ndugu zao wafaidike. Kwa hiyo shika sana hapo, tajiri aliyemwamini Yesu na tajiri ambaye hajamwamini Yesu. Na huyu aliyemwamini Yesu, kama alikuwa na magorofa, akiuza ataanza kupungukiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho atarudi awe kama yule wa yeboyebo na yeye. Tumsifu Yesu. Maana unashushwa, nashushwa, uwe mdogo, maana watakaoingia katika ufalme wa mbinguni ni wale wadogo, si walio juu, ni wale wadogo ndio watakaoingia ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Angalia pale mbele, nimalizie ule mstari wa chini 36. Na Yusufu aliyeitwa na mitume Barnaba, maana yake mwana wa faraja, Mlawi, asili yake ni mtu wa Kipro, alikuwa na shamba, akaliuza, akaileta fedha, akaiweka miguuni pa mitume. Aliuza, alipouza alibaki na shamba kweli? Alibaki sufuri. Tumsifu Yesu Kristo. Maana walifanya katika utajiri wao, walitumia utajiri wao kuhakikisha kwamba kazi ya Yesu inaendelea. Walitumia utajiri wao kuhakikisha kwamba ndugu zao hawatakuwa wahitaji mpaka mwisho wamalizike. Tumsifu Yesu Kristo. Kinyume cha matajiri walioko hapa duniani leo. Leo wanatembea na maprado na Land Cruiser na magari ya kila namna, lakini wale ambao wanasema ndio wamepiga kura, hata mfuko wa unga wenyewe anashindwa kununua. Tumsifu Yesu Kristo. Na wanalala njaa. Na hawa hawa ambao walimetajirika hawawezi hata kuwasaidia wale ambao sasa hivi wanalala njaa. Tumsifu Yesu Kristo. Na wamejilimbikizia mali, wana mapeni katika maakaunti, wamewekeza huko ng'ambo, wanajitafutia wao, maana ni walafi, hawatosheki. Alikuwa mheshimiwa, nitaje MCA, sio? Alikuwa MCA. Hakutosheka na MCA, akasema sasa mnipe niwe senator. Amekuwa senator bado hatosheki, anasema sasa mnipe niwe governor. Akipewa governor anasema hapana, naona mnipe sasa niwe president. Nini hiyo? Ulafi. Maana hatosheki na kuridhika na kile anachopata. Ulafi.
Ndio iliyoko ndani yake. Lakini ulafi huo umeletwa na nini? Tamaa. Tumsifu Yesu Kristo. Na kwa sababu hiyo matajiri hawatauingia ufalme wa mbinguni mpaka wakubali kurudi zero grazing, kama vile huyo Mlawi, kama vile Zakayo. Ikubali kurudi hapo, ataingia ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee hapo mbele. Turudi kule nyuma kwa Luka kwenye tulikuweko 18. Hapo tulikuwa tumefika mstari wa 25. Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Itakuwa vyepesi kwa ngamia kuliko tajiri. Tumsifu Yesu Kristo. Maana tajiri ambacho kiko ndani yake ni ulafi, hali ya kutoridhika. Na hata hivi sije ukamtazama sana yule tajiri wa mamilioni, lakini tazama hata wako matajiri ambao pia nao wanapata dala kwa siku 50 kwa siku, matajiri pia nao. Tumsifu Yesu. Maana kama unapata 50 bob na wewe hutosheki na hiyo 50 bob, leo Yesu amekubariki na 100, lakini akikubariki na 100 unasema afadhali hapa Yesu ungenibariki na 200 ingekuwa afadhali, labda ingenisaidia na hapa na hapa na hapa. Kesho ukipata 200 unasema nimepata 200, lakini kangeongezeka tu kamia vile vimia vitatu, labda ningefanya hiki, ningefanya hiki, ningefanya hivi. Ukipata 300 unasema kangekuwa tu ka 500 haka, najua hapa basi mambo yote yangekwenda vizuri, ningefanya hiki, ningefanya hiki, ningefanya hiki, na haka nako pia ningeweka. Ukipata hiyo unasema hapa ni sawa, nimefanya hii, nimefanya, lakini kangekuwa kaelfu kamoja hivi kama na 200, ningelipa nyumba, ningefanya hapa hivi, ningefanya hapa. Tajiri. Sifu Yesu Kristo. Maana utosheki. Tajiri yani ni mtu asiyetosheka. Tajiri ni mtu asiyetosheka na kuridhika na kile anachopata. Huyo ndiye tajiri. Kwa hivyo wakihesabiwa wale wa matrilioni na huyu wa dala na 50 na 100, pia naye ni tajiri. Maana kumbuka hata huyo kitambo amefika president, kuna mahali alianzia. Alianzia wapi? MCA, Women Representative. Akaendelea polepole mpaka sasa akawa president. Maana aliendelea kutamani nyingi nyingi. Najua MCA anapata kalaki kamoja, lakini najua hapo mbele nikija nataka nisimame niwe senator, maana senator najua anapata vilaki 5. Akija akipata senator anasema hapa nataka tu tena nikija nikiingia kwa kampeni sasa nipate ugavana, maana gavana anapata milioni 1. Sifu Yesu Kristo. Ndivyo ilivyo. Walianzia hapo penye ambapo leo watu wameanzia. Pia nao walianzia hapo kwa kuuza kuku, mpaka sasa wanauza magari. Tamaa. Sifu Yesu Kristo. Walianzia hapo kwa kuuza omena, lakini sasa hawauzi tena omena, wamejenga mahoteli makubwa makubwa. Lakini kilichowafikisha hapo ni mvuto wa tamaa. Mvuto wa tamaa. Tamaa ndio iliyowasongeza. Sisemi kwamba Yesu hawezi kukupandisha ngazi. No, anaweza kukupandisha ngazi pia. Maana wako waaminifu ambao wanaridhika na kutosheka. Na kwa sababu wanaridhika na kutosheka, Yesu anafanya sababu zingine za kuendelea kuwabariki na kuwaongeza. Nao kwa sababu wanabarikiwa, maana wamebarikiwa si kwa sababu ya kwamba wamekuwa na tamaa ya vingi. Wamebarikiwa kwa sababu pia wamekuwa watu waaminifu na wakuridhika. Na kwa sababu hiyo Yesu ameendelea kuwapanua, na kwa sababu amewapanua nao wakaamua kuongeza stoku na stoku. Kwa hivyo ni ya baraka hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini nazungumzia ile ya tajiri. Kwa hivyo Itakuwa vigumu kwa tajiri. Kwa hivyo tukiwatazama wale wanyingi na hawa wa omena na nyanya na mitumba, nao tuwatazame. Maana kumbuka wale kitambo wamejenga mahoteli walianzia huku kwa nyanya. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini tamaa iliwavuta mpaka wakafika mahali wamefika. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu ngoja nikupe uhondo mwingine. Fungua Yakobo. Fungua Yakobo 5. Fungua Yakobo 5. Usomaji wetu anzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5 kuanzia 1.
Anzia hapo hapo hapo.
Basi haya basi.
Haya basi.
Enyi matajiri.
Enyi matajiri.
Lieni.
Lieni.
Mkapige mayowe kwa sababu ya mateso yenu yanayowajia.
Mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia.
Mali zenu zimeoza.
Mali zenu zimeoza.
Na mavazi yenu yameliwa na nondo.
Na mavazi yenu yameliwa na nondo.
Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu.
Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu.
Na kutu yake itawashuhudia.
Na kutu yake itawashuhudia.
Nayo itakula miili yenu kama moto.
Nayo itakula miili yenu kama moto.
Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho.
Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho.
Angalieni.
Angalieni.
Ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu.
Ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu.
Ninyi mliokosa kuwalipa kwa hila.
Ninyi mliokosa kuwalipa kwa hila.
Unapiga kelele.
Unapiga kelele.
Na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi.
Ndio.
Mmefanya anasa katika dunia.
Mmefanya anasa katika dunia.
Na kujifurahisha kwa tamaa.
Na kujifurahisha kwa tamaa.
Mmejinemesha roho mioyoni yenu kama kwa siku ya kuchinjwa. Mmehukumu wenye haki mkawaua.
Mmehukumu mwenye haki mkamuua.
Wala washindani nanyi.
Wala washindani nanyi. Tosha. Tumsifu Yesu Kristo. Si mambo mazuri wanayozungumziwa matajiri. Wanaambiwa ole ninyi matajiri, maana mmewadhulumu watu, tena lieni mkapiga yowe, kwa sababu mashaka yenu yanawajia. Yohana akaona katika Ufunuo wa Yohana 15, anasema aliona majemedari na wenye nguvu na matajiri na makamanda wakisema milima iwafunike, kwa sababu siku kuu ya Kristo ya hasira imewafikia. Tumsifu Yesu Kristo. Matajiri na wenye nguvu na makamanda majeshi wakilia wakisema, enyi milima tufunikeni, maana hasira imekuja sasa na leo taenda motoni. Tumsifu Yesu Kristo. Au ni matajiri. Kwa hivyo angalia, maana inapozungumziwa utajiri nazungumziwa roho ya tamaa. Roho ya tamaa. Tamaa ndiyo chanzo cha hayo yote. Tumsifu Yesu Kristo. Wako waliokuwa matajiri pia, lakini walibarikiwa kina Sulemani. Wao walitafuta ufalme wa mbinguni. Maana aliambiwa Sulemani, umekuwa mwaminifu, sasa omba chochote utakacho Sulemani, chochote utakachoomba takupatia. Sulemani akasema, nikusikia baba, lakini umenipa kazi kubwa ya kuangalia watoto wako Israeli hawa wote, siwawezi mimi. Na kuomba tu neno moja baba, nipatie hekima nijue jinsi ya kuwaamua hawa watu. Yesu akasema, Sulemani, umeomba jambo zuri sana, ya kwamba nikupe hekima, wala hukuniomba utajiri, na kwa sababu hiyo hata utajiri pia nitakupatia. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona vile ambavyo utajiri ulimfunikia Sulemani? Maana hakukuwa na tajiri kama Sulemani, na watu hapa duniani hajawahi kuwepo kama Sulemani. Tumsifu Yesu Kristo. Ile sapa yake peke yake labda tutasema ni mamilioni, hiyo sapa ya familia peke yake. Tumsifu Yesu Kristo. Maana alikuwa tajiri sana Sulemani, lakini utajiri wake ulikuja kwa njia Kristo sababu alichagua kumtumikia Kristo. Chagua kumtumikia Yesu. Alitafuta ufalme wa mbinguni. Tumsifu Yesu. Kinyume cha hawa wanadamu leo. Maana utajiri wao tumeweka question mark. Maana hawana Kristo ndani. Hawana Yesu. Wangeamua kumfuata Yesu na kumtangaza Yesu, sasa tungesema utajiri wao tiki. Tumsifu Yesu Kristo. Utajiri wowote ambao umepatikana na si kwa njia ya Kristo, mtu hakuupata kwa sababu ya Yesu, huo utajiri X. Tumsifu Yesu Kristo. Na asipofanya hima, siri inamngojea ya Kristo kule mbele. Kumbuka Lazaro aliyekuwa maskini na vidonda, anarambwa rambwa na umbwa pale mlangoni. Tajiri naye anakula kwa unono pale, hata hawezi kumgawanyia Lazaro pale. Yeye yuko pale tu mlangoni tu, anasubiri ngaka vitembe tembe vya mchele vianguke pale, ndio naye aende akaokote. Anasubiria kwa pipa kule. Lakini tajiri yeye anakula kwa unono, kwa anasa, nakula vile anataka. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiko ninasema maskini yule Lazaro alikuwa tu yuko pale, amejaa vidonda, hata umbwa wanakuja mara kwa mara pale na kumrambaramba vidonda, lakini yuko pale tu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini siku alipofunga jicho Lazaro kifuani mwa Ibrahimu, tajiri naye alipofunga jicho mangojeoni jehanamu. Tumsifu Yesu Kristo. Na siku moja akatamani sana hata Lazaro achovye kidole tu kwa maji, adoneshe katika ulimi ili auburudishe ulimi wake. Lakini akaambiwa hiyo haiwezekani. Duniani ulikula, ulishiba. Sasa wacha Lazaro alipwe na wewe nawe subiri yako. Tumsifu Yesu Kristo. Anaambiwa subiri tena, tayari anaendelea kukarangwa. Ulimi umemtoka, umefika huko kwa sababu unatafuta maji. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo nawaonea huruma watu wanaokimbilia haya mambo ya utajiri. Yesu anasema hivi, wekeni hazina zenu mahali pasipoharibika. Wekeni hazina zenu mahali pasipoharibika, pasipofika nondo wala kutu haifiki hapo, wala mwizi hafiki. Lakini wanaweka hazina wapi hao? Sifu Yesu Kristo. Wamejaza maakaunti. Mara unasikia Equity imevunjwa, wezi wanafika huko, nondo inafika huko, kutu inafika huko. Lakini wangelijua na utajiri wao, wangekuwa kama Lazaro, wawekeze kwa Yesu, waanze kupeana maskini, wawekeze kwa Yesu, wawe kama akina Yusufu, Barnaba, waanze kuuza na kuwekeza kwa Yesu, wawe na hazina mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata sisi leo ndivyo tunavyoambiwa tuwekeze kwa Yesu mahali kusipoharibika, kusipofika wezi, nondo, kutu hafiki huko. Anasema mahali hazina yako itakapokuwepo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata sasa ndio maana tunaifanya huduma ya Injili, maana tumechagua kuwekeza kwa Yesu. Ile tumekuwa tukipata tunaficha ficha, sasa tumeamua tunawekeza kwa Yesu, ili siku moja nikifunga jicho nitaenda nikaone benki yangu vile ilivyojaa. Kile unachotoa hata hapo, siku ukifunga jicho utaenda uone mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Usifikirie Yesu akikwambia mtolee unadhani yeye ndo anakula. Hapana. Wamtolea yeye anakuwekea. Kwa hivyo hata sioni kama unamtolea wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Maana unampea, unampatia na yeye anakuwekea. Sasa umempatia nini? Tumsifu Yesu Kristo. Ukitoa 500 hapa utaenda kuikuta huko. Na duniani unajigamba unasema, mimi namtolea Yesu.
Namtolea tenga tenga ngiringiri, namtolea Yesu. Kuna mahali unatoa. Tumsifu Yesu Kristo. Kitu anaangalia Yesu ni uaminifu. Je, wewe ni mwaminifu? Maana utaenda kuziona mwenyewe huko mbele. Wala Yesu hawezi kumuonga na chochote duniani, kwamba hati unampatia sadaka kubwa kubwa. Hawangu na hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo usije ukadanganyika siku moja hati nasikia watu wanasema, oh, toa sadaka nono, toa fungu nono litakalotikisa kiti cha enzi. Hakuna fungu nono liwezalo kutikisa kiti cha enzi dunia. Hakuna. Utatoa pesa gani ya kutikisa kiti cha enzi? Hata dhahabu haiwezi tikisa kiti cha enzi. Maana dhahabu ni yake, hiyo almasi ni yake, hiyo fedha ni yake. Kwa hivyo utamtolea kitu gani hata utikise kiti cha enzi? Utatoa nini? Hatutoa ubarikiwe. Hatutoi ndio tubarikiwe, hapana. Watu hawatoi fedha ndio wabarikiwe, hapana. Wabarikiwa kwa sababu ya haki iliyoko ndani yako, lakini hubarikiwi kwa sababu unatoa sadaka. Na kama unatoa sadaka ndio ubarikiwe, oh, hutabarikiwa ng'o. Utakazopata utapata zile za kipepo peke yake. Lakini Yesu, watu hawamtolei Yesu ndio wabarikiwe. No. Watu wanabarikiwa kwa sababu ya haki wanayopata kwa Yesu. Ukiwa mwenye haki ndipo utaipokea baraka. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe hiyo mambo, oh, leta sadaka hapa, oh, toa fungu hapa, toa sijui 310, oh, miracle money, oh, sijui kuna kitu gani, ukitoa hii utapata hii. Huo ni ukora. Wala hauwezi toa fedha yoyote ili Yesu akubariki. Maana hiyo ni kumuonga Muumba wa mbinguni na nchi, na yeye haongwi. Sifu Yesu Kristo. Bali Yesu anakubariki kwa sababu ameona jinsi moyo wako na roho yako jinsi ilivyo katika uaminifu, ndipo anakubariki. Tumsifu Yesu Kristo. Hao watu bwana taka kutuibia mchana mchana. Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto siku hiyo. Mmejiwekea akiba katika siku za mwisho. Angalieni ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila, unapiga kelele, na vilio vyao waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo ndivyo ilivyo. Matajiri kawaida ni kudhulumu watu. Hata kuna wengine wanakuambia, kuna mwingine alikufa na basi ya Modern Coast. Nasemekana alikuwa anadai sijui miezi mingapi mshahara, na kila siku anapeleka gari, lakini akafa nalo na mshahara hajapata. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ndivyo matajiri walivyo. Yeye anakunyanyasa wewe tu, akutumia, akudhulumu, lakini andiko linasemaje? Watalia siku moja, maana vilio vyao watu vinalia, wanadai. Tumsifu Yesu Kristo. Siku za mwisho matajiri. Kwa hivyo nawe angalia, usiingie hiyo sehemu. Kuwa mtu mwaminifu, usipende kudhulumu mtu. Peana haki kwa haki. Sipende kudhulumu mtu, maana unachodhulumu, hata dala unapodhulumu, hiyo dala itakutoka na puani siku moja. Sifu Yesu Kristo. Bali usikubali, hata ni heri unyanyaswe wewe, lakini usikubali kunyanyasa mtu kwa njia yoyote ile, awe mtaifa awe ndugu yako. Usikubali kunyanyasa yoyote yule duniani. Sifu Yesu Kristo. Maana Yesu anayafuatilia sana haya mambo kwa ukaribu. Anasema mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mmejilisha mioyo yenu kama siku ya machinjo. Mmehukumu mwenye haki mkamua, wala hashindani nanyi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndivyo wanavyofanya hao matajiri. Kazi yao ni kutudhulumu tu na kutunyanyasa. Lakini ni bora kudhulumiwa kuliko mimi kumnyanyasa mtu. Lakini napodhulumiwa ndipo Yesu anaendelea kunitengenezea haki. Andiko linasema hivi kwamba ole wao wanaocheka sasa, Ole wao wanaoshiba sasa, maana kesho watalia. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwingine anasema heri walio maskini, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tumsifu Yesu. Anasema itakuwa rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano. Tundu la sindano. Sindano kale kajicho kake vile kalivyo kadogo. Tena anasema ngamia anaweza kupita pale. Tumsifu Yesu Kristo. Si masuala ya ngamia sasa, maana mpaka tutazame vizuri ngamia ni nini na hii tundu ya sindano nayo ni nini. Tumsifu Yesu Kristo. Maana napozungumzia tundu ya sindano, nazungumzia jinsi ambavyo hii njia ilivyo nyembamba na jinsi ilivyosonga na jinsi ilivyo vigumu wanadamu kupenya katika hiyo njia na kupenya katika huo mlango. Tumsifu Yesu Kristo. Ngamia ndiye awezaye kupita peke yake katika tundu la sindano. Kwa hivyo anapozungumzia tundu ya sindano, si tundu ya sindano si chukue katika mwili, hapana. Yesu anaimulika safari ya imani na ugumu wake na hatari zake zilizopo hapo, kwamba wanaoweza kuvumilia pale ni ngamia peke yake ndio wanaweza kupita pale. Kitazama katundu ka sindano, nilikuwa nikijaribu kuweka uzi, nilikuwa nakosa mpaka naweka hivi mati huku niweke hivi, lakini nakosa kwa sababu ni kauzi ni kadogo. Alafu hapo ambapo uzi wenyewe kupita ni ngumu, anasema ngamia weza kupita. Tumsifu Yesu Kristo. Hiyo inajaribu kuleta picha ambayo ya kwamba hii njia na hii safari si rahisi, ila ni ngumu sana. Lakini pamoja na kwamba ina ugumu huo, ngamia anaweza kupita. Tumsifu Yesu. Basi hebu tuangalie huyu ngamia, maana tumeangalia tajiri. Hebu tumwangalie huyu ngamia ni nani? Maana ngamia kwa mtazamo wa mwili, ngamia ni mnyama mrefu sana, tena na nundu. Hata nini nasikia wengine pia kuna ngamia wengine wana nundu mbili. Wale warefu kabisa wana nundu moja, lakini wale wafupi wafupi wana nundu mbili. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ngamia yeye huishi jangwani. Ngamia Western, hata ukimpata Western bahati mbaya na labda mtu amemweka tu fashion, lakini ngamia yeye aliumbwa special wa kukaa jangwani. Ndio maana unaona ngamia sasa hapa Kenya wanapatikana wapi? North Eastern huko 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 jangwani, jangwani huko ndio huko unapata ngamia wako huko na Wasomali. Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo ngamia hawa waliumbwa special wa kukaa jangwani na walitengenezewa na nundu liwasaidie kustore maji. Kwa hivyo wana uwezo wa kusurvive mahali pa ukame. Anaweza kukaa siku nyingi bila kunywa maji na hana shida ngamia. Tumsifu Yesu Kristo. Ngamia anaweza kaa siku nyingi bila kula na hana shida ngamia. Ndio maana kule wanafugwa, lakini ukitazama unaona ng'ombe na mbuzi ndio zinakufa, lakini ngamia si rahisi. Tumsifu Yesu Kristo. Maana wana uwezo wa kustahimili shida, wana uwezo wa kustahimili matatizo ngamia. Sifu Yesu Kristo. Sasa hao wana uwezo wa kuingia katika tundu la sindano. Ngamia. Na ngamia, nimwangalia ngamia, yeye huwa ana shingo ndefu sana. Unajua kila kitu ambacho kiliwekwa katika ngamia kimekuja kuleta picha ya wokovu sasa kwa mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona shingo ya ngamia jinsi ilivyo ndefu. Ngamia kula vitu vya chini ni ngumu, upenda kula vitu vya juu kwa sababu ya urefu wa shingo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Hivyo aliumbwa hivyo mfano wa mteule, maana ngamia ndiye mteule ambaye anaweza, maana mteule ndiye ambaye amepewa uwezo katika roho, ni ngamia. Mwilini si ngamia, lakini huko rohoni ni ngamia, maana amepewa uwezo wa kustahimili magumu, amepewa nguvu ya kustahimili changamoto, amepewa nguvu ya kustahimili tabu zote na mateso yote. Ngamia. Kwa hivyo huyo ni mtakatifu. Walikuwepo ngamia huko nyuma, akina Isaya ngamia, kina Ezekieli ngamia, kina Petro hao, akina Stephen hao ni ngamia hao, walipita katika tundu sindano. Sifu Yesu Kristo. Pia nao unahitaji uwe ngamia, shingo ndefu, kazi yako wewe ni kula za juu, ule chini hapo juu juu hapo. Yaani maana yake kazi yako ni kutafakari ya juu na kuyatafuta yaliyo juu, Kristo aliko. Huna haja tena na mambo ya duniani, maana umepandishwa viwango, umegeuzwa, umebadilishwa. Unahitaji kuwa ngamia wewe. Ukiwa mbuzi hapa utapata tabu. North Eastern kule kuna shida, huwa kunapiga miaka kunyeshi, utapata shida kule. Kuna shida ya maji, kuna shida ya nyasi. Ukiwa mbuzi wafa kule, ukiwa ng'ombe wafa. Lakini unastahili uwe ngamia mrefu na nundu kwa nyuma na shingo ndefu, uwe na uwezo wa kustahimili tabu na mateso na changamoto zote hapa duniani. Ukiwa ngamia utapita katika tundu la sindano. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu tuendelee pale, tuendelee. 25. Kwa maana ni vyepesi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Nao waliosikia walisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Akasema, yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Petro akasema, tazama, sisi tumeviacha vitu vyetu vyote na kukufuata. Akawaambia, hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke au ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo akina Petro waliposikia mambo hayo wakamuuliza Yesu, ambia sasa Yesu, na sisi tumeacha vyote, ulituambia tuache nyavu, tukaacha nyavu kule baharini na boti zetu tuliacha huko. Hata wake zetu wenyewe nao pia kuwatembelea imekuwa shida, maana kila siku tuko na wewe. Mashamba tuliacha kulima, tulikufuata wewe. Sasa na sisi tutapata nini? Tumsifu Yesu Kristo. Yesu akawaambia, hakuna ambaye aliacha vyote kwa sababu ya Injili, kwa sababu ya imani. Aliyeacha watoto, aliyeacha wake, aliyeacha sijui nini na nini na nini, hivi vyote, ambaye katika ulimwengu huu asipopata zaidi, atapata zaidi katika ulimwengu huu wa sasa, na mwisho uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu ya imani leo napata watu wamekataliwa na wazazi wao. Napata watu wamekataliwa na waume zao, ndoa zimekuja zikavunjika. Lakini Yesu anasema kwa sababu ya neno langu haya yamewapata, basi duniani mtapata zaidi duniani. Kwa hivyo kama ulikuwa na mke mmoja, duniani nitakupa wake 100. Kama ulikuwa na katoto kamoja, duniani nitakupa watoto wengi sana, nitakupa mara nyingi, kisha ufalme ujao nitakupa huo pia. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana tukiwa ndani ya Yesu hatuna shida juu ya yale ambayo yalitupata, hata ingawaje wazazi wetu hawatutaki kwa sababu ya imani. Lakini leo nikipiga jicho, nina wazazi wengi sana wanaonijali zaidi kuliko yule aliyenizaa.
Wanaonitambua na wanaonifahamu, yani wanaoteseka sana, wako tayari kuteseka kwa ajili yangu. Ninao wengi sana. Kipiga jicho hivi naona mama zangu wako hapa wengi sana, na hata wengine wapo hapa. Sifu Yesu Kristo. Ukisema ni watoto, hata usiseme, maana ni kama wote watoto hawa wote, na wanaendelea kuja tu. Kwa hivyo nimepewa 100 duniani, nina watoto wengi sana. Sifu Yesu Kristo. Yesu akasemaje? Akasema, aliambiwa na yule mtu, mamako na ndugu zako wanakutafuta, wako pale nje, nenda ukawaangalie, wako hapo nje wanakutafuta hapo, wanakutafuta sana. Yesu akamwambia yule mtu, we, mamangu na ndugu zangu ni hawa ambao wanalisikiliza neno la Muumba wa mbingu na nchi. Hawa ndiye umbo langu, ndiye ndugu yangu, ndiye mama yangu, hawa ndio wazazi wangu na ndugu zangu hao. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata sasa leo tuna wazazi wengi sana. Leo niko na wamama wengi sana, niko na baba zangu wengi sana, niko na ndugu zangu wa kiume wengi sana, niko na ndugu zangu wa kike wengi sana. Hata sina pressure. Unajua wale wa nyumbani naweza kosa kuwapigia simu hata miezi, lakini hawa wa hapa nikikosa kumpigia simu nakuwa hakuna amani. Nataka nijue mbona ndugu fulani amekaa sana siku hizi. Kwa hivyo nitatafuta njia yoyote ni jaribu nipate tu sababu kakumpigia simu. Yeye anaona labda ni kale kwa sababu, lakini zaidi kiu yangu nilikuwa nataka nimsalimie, maana ni ndugu yangu. Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unaona jinsi ambavyo Yesu anakubariki, anakupa 100 hapa duniani, tena anasema bado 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 nitaongeza hapo mbele. Ufalme wa mbinguni takupatia. Maana kazi hiyo ndio kazi yake Yesu. Anasema kwamba atakupimia kipimo cha kujaa tena sukwesukwe, kijae kabisa akupatie. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunapokea 100 kwa 100, hakuna shida tena. Kwa hivyo sasa hivi siwezi kuwa na tabu ya kwamba ndugu zangu waseme, sasa wewe kwa sababu umekuwa hivi sasa hii hatutaki kukuona tena kwa mambo yetu. Kila siku unatuelezea mambo yako ya injili, tukwambia yetu hutaki. Basi kama ni hivyo, na wewe sinite mama, sinite baba, na hata hapa wewe, mimi na wewe ubro uishe, sinite tena brother yako. Sina shida juu ya hiyo. Roho yangu safi kabisa, maana naingiwa na kiwewe pale mmoja wetu anapoenda vibaya, ndipo roho yangu inaenda mbio. Maana najua huyu ni ndugu yangu katika imani, akipotea huyu itakuwaje? Tumsifu Yesu Kristo. Kuliko wale niliozaliwa nao. Kwa hivyo upendo unazidi zaidi hapa kuliko kule, zidi sana. Tumsifu Yesu Kristo. Ndivyo Yesu ambavyo amefanya, na hiyo Yesu amefanya automatic ndani yetu. Zamani kukaa karibu na watu wa kwetu muda mwingi, kosa kuwapigia simu, sina amani. Lakini sasa hiyo imegeuzwa, imekuwa vice versa. Tumsifu Yesu Kristo. Na hata wale tunasalimiana tu pia, au unaendeleaje huko, tunaendelea vizuri. Lakini zaidi hata kama wanasema wananipenda na mimi niko pamoja nao, tuko pamoja na wao sawa, lakini upamoja wangu zaidi uko hapa zaidi kuliko kule. Maana najua nikifanya mchezo hapa, nikilegeza hapa, nilegeze kamba, hukumu inanisubiri kule mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kama kuna mahali hufai kulegeza ni kwa watakatifu wa Yesu. Hapo hufai kulegeza. Hata ni vizuri uharibikiwe mahali kwingine kando, na si kwa watakatifu wa Yesu. Maana damu iliyotuunganisha ni damu ya Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Oho, tuko pale mbele kwa kina Petro. Nasema asiyepokea zaidi mara nyingi katika zamani hizi, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa hivyo ni malipo duniani na mbele. Hata nikiwa na katatizo kokote, Sina shida kwa sababu najua Yesu yuko pamoja nami na ndugu zangu niko pamoja nao. Tumsifu Yesu Kristo. Maana Yesu ametufanya hivyo pamoja. Ndio maana Yesu akasema, amri yangu nawapa, amri yangu mpya, pendaneni ninyi kwa ninyi. Ambapo ilikuwa ni Petro na Yohana, na Yohana na Yakobo na Filipo na Tomaso ndio walikuwa wanazungumziwa. Lakini hawa si watoto wa mama mmoja wa mwili. Tomaso mamake ni mwingine na babake ni mwingine, naye Filipo kadhalika. Lakini Yesu akamwambia ninyi, pendaneni ninyi kwa ninyi na mkae pamoja. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunahitajika kushirikiana tukiwa kama hivi na kudumisha upendo sana sisi kwa sisi. Kwa hivyo mpendwa, ile njia si rahisi, nyembamba na mlango wake ni mwembamba, lakini awezaye kupita hapo ngamia peke yake anapita pale rahisi kabisa, pamoja na shingo yake ndefu, pamoja na miguu yake mirefu, pamoja na nundu lake lote. Lakini hapo katika tundu la sindano ngamia aweza kupita pale. Sifu Yesu Kristo. Kwa hivyo nasemaje? Yesu na kufanya ngamia na kutengeneza na nundu rohoni, na kutengeneza na shingo ndefu, ili usihangaike. Sifu Yesu Kristo. Ngoja nikuonyeshe ngamia vile anakaa. Fungua pale Wakolosai uone vile ngamia anavyokaa, na kuonyesha shingo ya ngamia sasa. Hapo Wakolosai 3. Somaji soma pale 3 kuanzia 1. Soma pale.
Wakolosai 3 kuanzia 1. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko.
Yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko.
Ameketi katika mkono wa kuume wa Muumba.
Ameketi mkono wa kuume wa Muumba.
Yafikirini yaliyo juu.
Yafikirini yaliyo juu.
Sio yaliyo katika nchi.
Sio yaliyo katika nchi.
Kwa maana mlikufa.
Kwa maana mlikufa.
Na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Muumba.
Na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Muumba.
Kristo atakapofunuliwa.
Kristo atakapofunuliwa, Aliye uhai wetu.
aliye uhai wetu. Ndipo na ninyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu.
Ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Endelea.
Basi
visheni
viungo vyenu vilivyo vya kidunia.
Visheni viungo vyenu vilivyo vya kidunia.
Uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, na kutamani, ndio ibada ya sanamu.
uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, na kutamani, Ndiyo ibada ya sanamu.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Muumba.
Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Muumba.
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani.
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani.
Mlipoishi katika hayo.
Mlipoishi katika hayo.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote.
Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote.
Hasira, na ghadhabu, na uovu, na masuto, na matusi, vinywani mwenu.
hasira na ghadhabu, na uovu, na matukano, na matusi, Vinywani mwenu.
Msiambiane uongo.
Msiambiane uongo.
Kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale.
Kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale.
Pamoja na matendo yake.
Pamoja na matendo yake.
Mkivaa utu upya.
Mkivaa utu mpya.
Unaofanywa upya katika ufahamu kulingana na mfano wake yeye aliyeumba.
Basi tosha hapo. Tumsifu Yesu. Kwa hiyo anasema kama mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu Kristo aliko, ameketi mkono wa kuume wa Muumba. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo unastahili kuwa hivyo ukiwa umefufuliwa pamoja na Kristo. Sasa hautayatafuta tena ya duniani, bali siku zote utayatafuta ya ufalme wa mbinguni. Utayatafuta yaliyo juu, wala hutatafuta tena yaliyo chini. Maana chini ni hapa duniani. Kama ni duniani, kwa sababu shetani yuko, uzinzi umejaa tele hapa, hasira imejaa tele hapa, Umejaa tele hapa, tamaa zimejaa, vijicho na unyang'anyi umejaa tele hapa duniani, lakini tunastahili kutafuta yaliyo juu. Juu wapi? Mbinguni kwa Baba yetu. Huko mbinguni hakuna washerati, kuna upendo huko mbinguni. Kwa hivyo tunatafuta hayo ya huko mbinguni, ya upendo. Nataka upendo, tunataka rehema, tunataka upole, tunataka kiasi, tunataka uvumilivu. Hayo ya juu ndiyo tuyatafutayo, na siku zote huyafikiri hayo, kwa sababu tunayatafuta sana. Sasa tunayazingatia mpaka tunayatafakari. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndivyo ngamia alivyo, yeye utafuta yaliyo juu, utafuta siku zote. Ngamia ni mpole, ngamia. Ndio maana unaona wengi wao wanafungwa kengele, Ndio si hata akipotea Msomali anajua atasikiza kengele, ngele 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 ngele, anajua ngamia wangu amepita na huko huko, kwa sababu yeye ni mpole, si kama mbuzi me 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 me, unajua hako kamepita na huko. Lakini yeye ni mpole, na kwa sababu ya upole wake mwingi wa kunyamaza amefungiwa kengele, ili akitembea sasa anagonga gonga kengele, anajua amepita na, maana yeye si wa kusema. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo nasi twafaa kuwa wapole hivyo kama ngamia, maana yeye alitafuta ya juu akapokea upole. Sasa ngamia yeye huwa hasemi, kizungumza ni hata hautayasikia, ni labda uwe pale karibu unakusikia tu hapo hapo karibu, lakini wa mbali asikii, maana amevikwa upole. Ngamia ni mvumilivu licha ya mateso yote jangwani, ukosefu wa maji, ukosefu wa chakula, lakini ni mvumilivu huyo ngamia. Kwa hivyo nawe unastahili kuwa na uvumilivu, utafute yaliyo juu upate huo uvumilivu uwe ndani yako. Sifu Yesu Kristo. Ukipata hayo utakuwa umequalify kuwa ngamia. Sasa siku zote sasa wewe ni wa juu. Lakini ukiona mtu mara ni mtu wa kujamu na manunguniko, bado hajakuwa ngamia huyo. Huyo ni mee hapa chini na ng'ombe boo wanakula nyasi hao. Lakini sisi hata tumevuka giraffe twala za juu huko kileleni. Kazi yetu ni kutafuta ya juu, kazi yetu ni kuyatafakari ya juu. Watakatifu ni wapole, wanyenyekevu, waliojawa na upendo, waliojawa na huruma na rehema. Huyo ni ngamia, naye atapita katika tundu la sindano. Ngamia atapita. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo kama utakuwa ngamia, unajua, maana roho yako inajaza, unajua mimi ni ngamia kweli. Na hata jana nilinung'unika, hata jana nilijamishana na mzee wangu, hata jana nilijamishana na mama watoto. Najua hapa bado sijakuwa ngamia, bado sijakuwa ngamia, nahitaji kuwa ngamia. Kazi yangu ni kutafakari maovu tu, sitafakari ya mbinguni. Bado sijakuwa ngamia, nahitaji niwe ngamia, tena nivikwe na nundu la kustoa chakula. Wakati wa ukame watu wanahangaika na njaa, mimi namumunya changu huko ndani kwa ndani, nala tusikondi, maana niliweka store. Hii ni raha hii. Tumsifu Yesu. Kiwa mbuzi nyasi zitaisha. Kwa hivyo ngamia kila yeye anakula kisto, nawe unahitajika kuwa hivyo. Najiwekea akiba ya siku za usoni. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo atakapofunuliwa ndiyo uhai wetu, ndipo na ninyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati. Sasa fisha sasa uasherati, fisha uzinzi. Siwe mtu wa kutamani. Sifu Yesu Kristo. Fisha uzinzi, fisha uasherati. Yaani ufike viwango vya kwamba wanapotembea uchi wewe huna shida na wao, roho yako iko sawa tu. Wanapotembea vifua wazi, wewe roho yako iko sawa tu, huna shida. Sasa utakuwa umefisha uasherati, na wala hata hufuatilii mambo yao. Uchafu, tamaa mbaya, Mawazo mabaya, mawazo mabaya. Kama una mawazo mabaya bado unakula nyasi chini, stahili kutoka pale ule matawi ya juu. Kwa hivyo unastahili uwe ngamia. Ukiwa ngamia utakula kule juu. Na kutamani ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu, hasira ya Mungu. Jehanamu inawapata watu kwa sababu ya mambo kama hayo. Jehanamu inawapata watu kwa sababu ya uasherati, inawapata watu kwa sababu ya uzinzi, inawapata watu kwa sababu ya mawazo machafu. Jehanamu itawapata watu kwa sababu ya hasira na ghadhabu, watu wataenda jehanamu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wacha hasira. Tumsifu Yesu Kristo. Mambo ya kwamba tujamishane jamishane hiyo tuache. Maana zamani mimi najua kitu kimoja, na msinidanganye. Maana siku mlipoonana beach labda huko, maana wengine waokotana sehemu hizo, labda vichochoroni, sehemu zile zote zenye mlionana, mlipoonana mlifurahiana sana, kazungumzana, mkadanganyana hapo, oh nikila sishibi, oh nikioga sitakati, sasa naona nikiwa na wewe sasa nikioga nitatakati. Mlidanganyana sawa, lakini ni kitu gani leo? Kitu gani leo mpaka mnafanya mnanuniana na kukasirikiana? Wakati ule mlikuwa mkasirikiani. Sifu Yesu Kristo. Hapo kuna shida imeingia. Maana wakati ule hata kama alikuwa akikasirika mwenzako, uko tayari kwa njia zote ukambembeleze mpaka rudi sawa sawa. Nini leo inafanya mwenzako anapojamu unashindwa kumfuata na ile lugha ya upole uliyokuwa unamfuata nayo? Maana leo unafaa umfuate na lugha ile ile ya upole uliyokuwa unamfuata nayo kule kichakani. Fuate na hiyo ya upole na unyenyekevu, maana hata kama ni magoti ulipiga ili umbembeleze aache hasira. Leo fanya hivyo ili hasira aache, mrudiane vizuri. Leo imekuwaje? Leo ni we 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 we. Hapo kumeenda shoti mahali. Tumsifu Yesu Kristo. Kumeenda shoti na upendo umepungua, shetani akapata nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Kama bado tuko hapo, bado hatujakuwa ngamia, twastahili tuwe ngamia. Maana ngamia yeye hutafuta upendo, atafuti makasiriko. Mwenzako akikasirika, wewe unamrudisha katika njia ya upole na unyenyekevu, si kwa hasira. Unyenyekevu. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tuangalie, maana kama tutaleteana tabu na katika ndoa hatutaenda mahali. Maana Yesu aliona ile ndoa vile ilivyoanza, anajua vile ilivyoanza, anajua kiwango cha upendo mara ya kwanza, na anajua kiwango cha upendo kilichofika sasa, anakijua. Je, kimepungua sasa? Maana nyuma kilijaa, pale nyuma kilikuwa kimejaa tele kwa tele. Je, sasa kiwango cha upendo kimejaa pale ama kimepungua? Kama kimepungua, jaza na mapema. Kama kimepungua, jaza. Maana haukustahili upungue huo upendo. Ukipungua tu basi jehanamu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuangalie sana. Na sisi wanandoa tu kufaa tukasirikiana. Na ujue mkikasirikiana, hata mkiomba, mkifanya nini, mafanya bure, lakini maombi yenu hayafiki kwa Baba, hayafiki kabisa mpaka siku mtakaporekebishana, mrudiane vizuri, ndipo sasa Yesu atawasikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tufishe hivyo viungo, tufishe na kutamani ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, zamani tulitembea na huko mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo leo tunaondoa hayo yote. Ondoa hayo yote. Ondoa hayo yote. Sasa tumegeuza barabara. Tumsifu Yesu Kristo.
Upendo huvumilia. Upendo huvumilia, andiko linasema. Yaani toka zamani humuoni akinuka mdomo. Leo sasa ndio nasema ananuka mdomo. Nikosea barabara. Zamani ulikuwa usemi umeenda pabaya. Kwani ulikuwa huoni hapo zamani? Na sasa chunguza ni kitu gani kilikuwa kinafanya asinuke na sasa mbona ananuka. Kumaanisha kuna kasoro imeingia hapo. Kama sasa ananuka mdomo, basi ulistahili ufanye jambo asinuke, maana zamani alikuwa anuki. Sifu Yesu Kristo. Mpaka turekebishe. Unajua upendo hauoni, hata upendo huwa hauoni mambo kama hayo. Hauoni. Hauoni kajasho kananuka. Unaona mambo sawa tu. Lakini ukianza kuona hizo kasoro, jua kuna upendo umepungua. Ukiona kasoro kwa mwenzako, upendo umepungua. Na hata ukiona, hata kama utarekebisha, utarekebisha kwa njia sahihi ya upendo, na si ya mvurugano, si ya kumfanya akasirike. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo tuangalie, alafu jipime, je, umekuwa ngamia ama bado hujafika viwango vya ngamia? Kama hujafika, haya, anza kazi na mapema ya kurekebisha. Kwa hivyo tuyaweke mbali, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema. Sasa jivike hayo: moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu. Ni ngamia huyo sasa anakamilika. Mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Zaidi ya hayo, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Zaidi ya yote amekamilisha, jivikeni upendo. Msifu Yesu Kristo. Kwa hivyo tuangalie sana, tunatakikana kuingia katika tundu la sindano, lakini si rahisi mpaka ufike viwango vya ngamia. Ngamia ni vyepesi, ni rahisi. Ngamia atapita rahisi katika tundu la sindano, rahisi. TAJIRI ndo vigumu, lakini ngamia rahisi. Kwa hivyo kaa ngamia ili upite rahisi katika tundu la sindano, katika ule mlango mwembamba, katika njia ile iliyosonga, katika sehemu za hatari upite rahisi. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo sitaki niende zaidi ya pale, nataka nikomee pale, ila yatafakari hayo na Yesu akuongoze katika hayo. Mahali unapoona mapungufu na unajua mimi sijakamilika kuwa ngamia, mwambie Yesu, sasa niko hapa, rekebisha, nifanye ngamia, nipe uwezo wa kustahimili dhiki, nipe nguvu za kustahimili shida, nipe uwezo wa kustahimili mateso, niwezeshe nitafakari ya juu, niwezeshe nitafute yaliyo juu. Huyo ni ngamia. Sifu Yesu Kristo. Niwezeshe niwe na moyo wa rehema, niwe mvumilivu, niwe na utu wema. Ondoa hasira ndani yangu, maana nimejua ngamia hana hasira. Ondoa hasira ndani yangu, ondoa chuki ndani yangu, ondoa hali zote za manung'uniko, unijaze na moyo wa rehema na uvumilivu na utu wema, unijaze na hayo ili niwe mwepesi wa kupita katika tundu la sindano. Msifu Yesu. Na ukiomba maombi hayo, Yesu ni mwaminifu, yeye atakusaidia, yeye atakuwezesha na mambo yote yatakwenda vizuri.